Mwana ubaya ubwela, vipi? Hongera kwa Stars kuweza kushinda na naona umefurahi sana siku ya leo baada ya Guinea kuweza kuangushwa. Golikipa wako kama la leo ameshindwa kufurukuta mbele ya Watanzania.
Kwa kweli kwanza nasema cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi, na Watanzania tumefurahi sana na tuna furaha sana kwa kuingia kwenye AFCON. Tumefurahi sana na tunashukuru. Pia tunamshukuru mama yetu kwa maandalizi aliyoyafanya, mama yetu, rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mungu ambariki sana. Kwa hiyo tunasema kwa kweli sisi leo Watanzania tumefurahi sana kwa ushindi huu, na pia timu yetu imetulia sana, tukianzia goalkeeper, tukija hapa kwenye ulinzi, Jobu Kapombe, kwa kweli Jobu nani, kwa kweli pale yani mpaka la, kwa kweli mimi mwenyewe nimefurahi sana. Msuva kule kwa kweli timu yetu yani sisi ni Watanzania tuna furaha kubwa sana, tunataka yani matokeo kama haya. Wewe umeona leo tumejaza kiwanja leo kimejaa na kidogo kiwanja.
Mama sikaruhusu mwingie leo mshangilie timu ya taifa.
Ni kwa kweli tunamshukuru mama yetu. Leo tumeingia, tumefurahi, tumeburudika watoto zako. Mungu akusaidie sana na tuendelee hivi hivi, ila tunachokomba sisi rais wetu, hata kama kukiwa kuna ndege ya mashabiki na sisi twende huko huko tukajaze kiwanja. Yani hata ndege, toa ndege jamani, ndege hii ya mashabiki. Sisi mama yetu tunaenda hata kama
Kwa hiyo unataka sogea kidogo hapo. Yes. Kwa hiyo unataka Watanzania waelekee Morocco.
kabisa tuelekee Morocco huko, na sisi tutaenda tu. Mama yetu tunakuomba, mama yetu Samia Suluhu, rais wetu, mama yetu kipenzi chetu, tunaomba tupe ndege na sisi tutolee ndege wanao, twende huko Morocco na sisi tukajaze uwanja, watujue kama sisi kweli ndio Watanzania.
Hebu turudi sasa, tumemwona leo Shomari Kapombe ameonekana kama kijana aliyezaliwa juzi. Siri yake ikoje?
Kwa kweli Shomari Kapombe tumemwangalia mechi takribani, kuna mechi ya ngapi hii? Kwa kweli nipo kwenye mfumo. Kwa kweli mimi mwenyewe yani sikuzania kama Shomari Kapombe atabaki kwenye mfumo kama huu. Sikuzania kabisa, sikuzania kabisa. Shomari Kapombe sasa hivi kakaa kwenye stable, kwenye mstari, kwenye line. Kwa kweli yani mpaka la. Shomari Kapombe yupo vizuri.
Kwa nini Simon Msuva alikuwa anakosakosa sana magoli? Kipindi cha kwanza anafika kwenye lango anapiga mpira unaenda nje, lakini ndio yeye kafunga lile goli la ushindi. Kulikoni?
Simon Msuva sasa kwa sababu pale umemwona alipoingia Kibu Dennis. Alipoingia Kibu Dennis pale ndio ikawa sasa yule Kibu ndo anapanda kule anampelekea mashambulizi nani? Simon Godi Msuva. Ila sasa Simon bwana kwa kweli ni nyota Tanzania. Hata mimi mwenyewe nampenda Simon Msuva. Bila Simon Msuva kwa kweli mwenyewe sijisikii la. Hii mechi ya pili sasa hivi Simon Msuva yupo, tunapata ushindi. Na Samata pia kukiwa na Msuva utamwona Samata. Samata akitupia pembeni, Simon Msuva akitupia hapa, kwa kweli la tupu burudani. Mungu ibariki Tanzania. Kwa kweli Mungu katubariki Tanzania, tumepata ushindi, tunafurahi, tunaburudika. Mungu atusaidie sana.
Kuna kipi kingine cha kumwambia kocha aliyeongoza benchi la ufundi na ni Mtanzania na wote walioifanikisha Stars kufuzu kwenda AFCON ni Watanzania? Je, mwakani wabaki wao ama walete kocha mwingine?
Kwa kweli kocha ni wabaki hawa hawa.
Wabaki hao Watanzania.
Kocha ni hawa hawa tu. Kocha ni wabaki hawa hawa, benchi la ufundi hili hili. Kama pale kuna Gabiola mnene, nani Gabiola wa Bongo. Kwa kweli yani benchi libaki hili hili ninavyotaka mimi. Mbona sio mbaya, kocha huyu anafaa tu.
Anafaa.
Anafaa.
Hakuna haja kubadilisha.
Hakuna haja ya kubadilisha kocha mwingine tena. Huyu huyu tu.
Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.